Funga tu.
Tuna matoleo matatu katika eneo la Lwanima au kata ya Lwanima ambako yatakwenda kunufaisha mitaa mbalimbali, lakini vile vile pale Buhongwa kuna Buhongwa Mashariki ambako tunakwenda tayari kuna tawi limeshalazwa, lakini vile vile Buhongwa Magharibi tayari tulishaanza kuboresha huduma kule hata kabla ya mradi huu kuanza, na kazi iliyopo ni ya kulink tu bomba hili kubwa, lakini na kwenda katika mabomba yao ya usambazaji wa maji. MWAUWASA hatulali, na hata jana wale ambao walishuhudia waliona tumefanya kazi mpaka saa 9 usiku, ndio vijana wanakwenda kulala. Tulivyoanza mwaka jana sivyo tulipo hapa, na itakavyokuwa mwaka kesho sipo tulipo mwaka huu. Niseme tu kwamba MWAUWASA hatulali, na hata jana wale ambao walishuhudia waliona tumefanya kazi mpaka saa 9 usiku, ndio vijana wanakwenda kulala. Asubuhi hii saa 2 tayari wako kazini. Hii ni kipindi cha muda mfupi ambako tunalazimika kufanya hizi kazi usiku na mchana, tukijua kwamba tunaleta matunda mazuri katika kipindi kifupi kijacho.
Kwa muongezeko wa hiki kiwango cha maji ambacho tunazalisha hapa ni mita cubic 400,000 kwa lisaa, ambayo ni kama 400,000 lita kwa lisaa moja. Kwa hiyo tukipiga kwa masaa 24 tunajikuta sasa tumezalisha lita za kutosha kama lita milioni 9,600,000 ambazo tunakuwa tumezizalisha kwa siku. Kwa hiyo tutaweza kuongezea uzalishaji kwa wateja wa mitaa hii kata tatu hizi, kwa maana ya kata ya Mkolani, kata ya Buhongwa na kata ya Lwanima. Pili, kuna maboresho ambayo tayari kuna miundombinu ambayo ilikuwepo ambayo ilikuwa inawapelekea watu maji kule. Kwa wale hawatahitaji kusubiri, itakuwa ni kuunganisha bomba na kufungua ili maji yaweze kutoka kwa wakati. Kwa hiyo tunaamini ongezeko hili la lita milioni 9,600,000 litatusaidia kuongezea kwa wale watu ambao walikuwa na migao migumu, hiyo migao isiwepo.
Mkurugenzi namshukuru kwa sababu amekumbuka kwamba sisi nasi ambao tumepokea mradi wa tenki leo tunakwenda kuwa wanufaika wakubwa. Basi sina cha kumpa, lakini niseme tu kwamba Mungu amuongezee baraka nyingi na hekima na pamoja na watendaji wake. Lakini ninapomshukuru mkurugenzi wa MWAUWASA, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hizi fedha zote zinatoka kwake na ndiye msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi sisi Lwanima tulikuwa na matatizo mengi ikiwemo tatizo la maji. Kwa hiyo kwa mradi huu ambao utakuwa wa dharura, tukiwa na mradi, nilielezwa na injinia kwamba tutakuwa na miradi kama mitatu Lwanima. Huu wa dharura ambao utakwenda kutatua shida ya haraka, pamoja kwamba utatosheleza kwa 100%, lakini tutakuwa na mradi mwingine ambao utatoa bomba kutoka kwenye tenki kwenda kule mtaa wa Igwambitisi ambao ni Kwizera, nao pia utaandaliwa kwa ajili ya kupeleka kwenye tenki.
Wakati tunaingia 2020, kama mitaa unajua kama mitaa mitatu au minne ilikuwa inapata maji kwa kusuasua sana, ukiacha migao, na kuna sehemu zingine ambako hakukuwa na maji kabisa. Kwa mfano kuna eneo moja linaloitwa Gogola, lina mkusanyiko wa mitaa minne. Kuna Kasese ya juu, Nyamazobe ya juu, Nyahingi ya juu pamoja na Buganda ya juu. Lile eneo halikuwa na miundombinu ya maji. Nichukue nafasi hii kuwashukuru MWAUWASA, tumepeleka hoja au kilio cha wananchi, wametuletea mradi wa maboresho. Ule mradi uko pale una lita 20,000. Kwa hiyo tuna zaidi ya magati kama 16. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kupata maji. Lakini pia sehemu za Buganda watu wanaendelea kupata maji kwa mgao. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana MWAUWASA kwa hiki ambacho wamekuja nacho, kwa maana kwamba lile tenki lililoko mtaa wa Mkolani, kwa maana kata yetu ya Mkolani, ilikuwa ni chanzo kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Buhongwa pamoja na Nyashishi kidogo, lakini leo hii wamekuja na njia nyingine, kwa maana sasa Buhongwa na Lwanima watapata kwenye chanzo kipya hiki cha Sawa. Kwa hiyo watakapopeleka pale, naamini wazi kwamba kama alivyosema mkurugenzi wa maji Madam Msuya kwamba watafunga pale msituni, watakapoweka ile gate valve kwa maana ya kuzuia maji yasije tena Buhongwa. Kwa maana hiyo sasa nitoe wito kwa wanamkolani kwamba tunaenda kupata maji ya kutosha.
Hatua iliyofikia ni nzuri na wamenithibitishia kwamba leo hii wanaweza wakaanza kuyasukuma maji kuja Buhongwa kwa maana ya kusafisha Tenki kwa sababu ndo kusafisha bomba, kwa sababu ndo wameliunganisha kwa sasa. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba uwepo wa mradi huu wa muda mfupi utakwenda kunufaisha kata ya Buhongwa, hususan katika mitaa ya Buhongwa Mashariki, Nyaruhama, Shibai, Mwashi, Nyamatala, Ihila, mitaa ya Bulale, Nyanembe, Nyangwi, Kigoto na Nyakagwe pia. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba mkurugenzi wa MWAUWASA mkoa wa Mwanza aendelee kuitazama Buhongwa kwa macho yote mawili ili kwamba wananchi waweze kuondokana na adha hii. Kwa mfano pale Bulale tunacho kituo cha afya, kuna wakati maji yanakosekana kabisa. Kina mshukuru mkuu wetu huyu mkurugenzi wa MWAUWASA amekuwa akileta pale maji kwa boza. Kwa hiyo wanaweka pale maji ili kwamba huduma zingine pale hospitalini ziendelee. Kwa mfano kuna akina mama wanakuwa wanajifungua pale, kwa hiyo wanapata huduma. Kusipokuwa na maji inakuwa shida kubwa sana.
Mradi huu unakwenda kuleta matumaini makubwa katika kata zipatazo tatu kwa haraka haraka, kwa maana ya kwamba Lwanima hapa kwenyewe ambapo mradi uko na bomba kuu litapita la inchi 22, lakini pia katika eneo la Buhongwa. Lakini kwa sababu tutaingiza maji mengi katika ukanda huu wa kusini, tutaweka valve katika eneo la wanapaita msituni. Pale sasa itawezesha kwa mfano kanda ya itawezesha kata ya Mkolani kupata huduma ya maji ambayo ni nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu sasa tenki letu la Nyegezi litakuwa linahudumia kuanzia Mkolani kurudi nyuma mpaka eneo la Nyegezi kule, Malimbe na kadhalika. Sasa mradi huu tayari tumeshafikia zaidi ya asilimia 85, kwa maana ya kwamba tayari mabomba yote yamewasili, lakini vile vile sehemu ya uchimbaji imebaki kidogo sana, mita zipatazo kama 100 hivi kuweza kuunganisha bomba hili kutoka linalotoka hapa Sawa kwenda pale kwenye junction ya Buhongwa Center.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa hivi ni angalau kuliko hata mwaka jana au mwaka juzi. Maana zamani tulikuwa tunatolewa maji mara moja kwa wiki, sasa hivi maji yanapatikana kila siku. Ina maana hata kama akikatika ni siku mbili moja yanarudi. Tulikuwa tunahangaika sana, maana tunaomba ni maji, tunafuata labda hata visimani, maji yameadimika sana. Naona naenda kununua hata kwa bei kubwa, maji hayatoki hata wiki mbili. Sasa hivi tunamshukuru Mama Samia ametuletea maji, tunafurahi na tunamshukuru sana.
Hivi maji yanatoka bora kuliko kama zamani. Maji sasa hivi tunapata kwa wingi. Maji yanaweza katoka kwa kila siku, yakakata hata kwa wiki mara moja. Tunashukuru sana kwa sasa, tunamshukuru Mama Samia. Sasa hivi maji tunapata kwa wingi.